Na mimi nitalizungumza hili wala siliogopei mahali popote pale, kwamba maadamu sisi tumeamua kuugura Masjidul Bilal, fahamuni ya kwamba siku ya Kiyama msikiti utakuja uno na utakuja kutoa ushuhuda. Wenyewe wanasema unapanda madhabahuni na gomba ushuhuda. Utakuja kutoa ushuhuda msikiti kwamba kijiji fulani nilikujengwa mimi na Allah katika kijiji fulani, lakini watu waliamua kujifanya hamnazo, wakaacha msikiti. Ndugu zangu, mnaketi uwanjani hapa kwenye mawe mawe, mnaketi swala ya adhiniwa hapa, mko kwenye mawe ama mnacheza mpira. Wala sijasema mpira ni haramu, la, lakini fahamuni ya kwamba wazazi wangu, meseji hii imfikie mahali popote pale. Fahamuni ya kwamba msiporudi kwa Allah tabaraka wa taala, wala huongezi chochote wala hupunguzi, isipokuwa wewe ndio ajiweka hasara. Hasara gani? Hasara ya tariku sala. Tariku sala mal'un ala Taurat wal Injil wal Zabur wal Quran. Tariku sala amelaaniwa, my brother and sisters. Fahamuni ya kwamba Uislamu ni dini ambayo si dini ya mchezo, si dini ambayo kwamba ukiingia unakaa tu ndee, la, ni ujitahidi my brother. Msikiti uswaliwe ndugu zangu Waislamu, na mkiamua kutoswali kwa sababu umeamua wenyewe, ahlan wa sahlan, wala hilo halimfanyi Allah tabaraka wa taala chochote kile, sababu yeye ndo anajua na yeye ndo anajua kwa nini sisi tujengee msikiti. Yaani msikiti umekuja nyumbani lakini hatutaki kuswali na watu wanasherekea bana, kama msikiti gani ule sijui nini bana. My brother and sisters, fahamuni ya kwamba ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Na tumuombeni Allah tabaraka wa taala asitujalie miongoni mwa watu matariku sala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma